Naam, asante sana Samira Mohamed mtazamaji. Aidha, kwa muktadha huo mtazamaji, wengi wanajiuliza hatma ya aliyekuwa kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli ni gani? Kumbuka mtazamaji kuwa Masengeli kabla ya kutoa nafasi hii alikuwa ameteuliwa na Rais William Ruto kuwa naibu inspekta jenerali wa polisi kutoka nafasi ya kamanda wa polisi kutoka chuo cha mafunzo cha polisi cha Embakasi. Kipindi hicho mtazamaji, Rais alikuwa amemteua Douglas Kanja kuwa kaimu inspekta jenerali wa huduma ya polisi ya kitaifa, lakini Japhet Koome akajiuzulu. Kanja alikuwa akingoja kupigwa msasa ili kutoa nafasi hiyo ya inspekta jenerali ya polisi. Ili mtazamaji tupate uelewa zaidi, basi tunaungana moja kwa moja na wakili kupitia njia ya simu Dora Msengeti atueleze hatma ya Gilbert Masengeli itakuwa gani. Dora, sijui kama unanisikia, habari za jioni.
Habari Ruga, nakusikia vizuri sana.
Ehe, asante.
Niko salama, I hope wewe pia.
Nami niko sawa, asante sana kwa kuungana nasi kwenye studio za TV47. Hivi wakili, sasa hii inamaanisha nini kwa aliyekuwa kaimu inspekta jenerali Gilbert Masengeli?
Well, kama tunavyojua hii kesi ilianza kwa sababu hakuwa pia in court, ingawaje alikuwa ameambiwa aende pale ndo aweze kuelezea watu watatu walikuwa wamepotea kule Kitengela wako wapi.
Naam.
Sasa aliitwa kule kama mara saba hakutokea. In fact hata ile mara ya saba akatuma naibu wake wa hiyo time alikuwa anaitwa nadhani Eliud aende on his behalf, of which wajua haifai ukiwa umeitwa kotini unafaa uende wewe mwenye umeitwa.
Naam.
Sasa venye alipokosa kwenda kule sasa hizo mara saba, koti sasa ikaamua huyu amekiuka na zile orders tumempea kuja hapa ajieleze. Kwa hivyo wakafind kwamba he's in contempt, meaning he has ame behave in a way yenye haiendani na order yenye koti imetoa.
Naam.
So kushikwa hivyo in contempt, ndo akaambiwa anafaa aingie a spend some time kidogo kule ndani kwa jela for 6 months because of being found in contempt. Lakini ule jaji akasema atasuspend hiyo sentence for 7 days, ndo kama ataweza ajitokeze huyu Masengeli ajiexplain kwa nini hakutokea, waone kama hiyo explanation atapeana ita make sense, kama watamsamehea, that is kama ataomba msamaha. Lakini hakutokea, na in fact akangoja mpaka last minute kabisa ndo akaenda kule kotini kusema ati oh, mwambieni ule judge aje ndo sasa nimwambie kwa nini asinipeleke jela. So akaambiwa huwezi kuja kotini kusema kutuambia kutupangia venye we don't work by your schedule. So now ameshindwa kustop hiyo sentence from taking effect at the moment. Kwa hivyo bado anafaa kuingia ndani. Lakini hiyo kesi bado itatajwa tena at a later date. Kwa hivyo as we speak, the order that anafaa kwenda ndani bado it is in effect. Na tuseme kama angejitokeza in good time kuomba msamaha, aseme oh, sikukuja, nisameheni, nini nini, would it really hold weight? Hiyo ndo swali, because sasa wajua sisi kama wananchi shida yetu ilikuwa kujua wale watu watatu walipotea walienda wapi, walichukuliwa na nani.
Dora, labda naomba nikukatize kidogo kwa sababu ya muda. Hivi leo hii Masengeli alimtuma wakili wake kuomba msamaha na imesalia siku moja tu kwa sababu walikuwa wamepatiwa siku 7 tu kuomba msamaha.
No.
Sasa kisheria inamweka Gilbert Masengeli wapi?
Now he is somebody who is supposed to be starting to serve his sentence. Anafaa awe sasa kama sheria inafuatwa venye inafaa kufuatwa, ameambiwa ulikataa kufuata oda ya kuja, you are in contempt, una siku 7 uje ujielezee. Hakuenda in good time, meaning that hiyo order ya yeye kuwekwa ndani sasa ina come into effect, haijakuwa suspended, ameshindwa kuisuspend because hakwenda in good time. Sasa inakuja sasa swali la kama huyu mwenye ameingia ataweza kumchukua kueffect hiyo nini.
Naam.
So this may Happen or may have to happen kama kutakuwa na warrant itatolewa, because kama anafaa kuwa ndani na asipojitokeza kufuata hiyo order, then there may be a warrant inaweza tolewa, of which sasa kutakuwa na hiyo inaitwa tashwishi kama huyu mwenye ameingia sasa atakuwa na hiyo uwezo na the courage na kufuata sheria kumwarrest na kumpeleka ndani. Hiyo sasa tunangoja tuone venye kutaenda.
Haya basi, asante sana mtazamaji, asante sana Dora Msengeti. Mtazamaji huyo ni wakili akitufafanulia hatma ya Gilbert Masengeli. Sasa basi, macho yote yanaangaziwa kwenye Mahakama Kuu kujua fika hatma yake Gilbert Masengeli. Mtazamaji.